Mambo vipi bwana?
Inakuwaje bro?
Fresh issue vipi?
Fresh. Mimi
Unaitwa nani?
naitwa Hamisi Bedui.
Hamisi Bedui. Wewe ni mwenyeji kabisa hapa au ni umepita tu hivi kitani labda kwa washikaji kama mimi nilivyokuja?
Ah, mi mdewa, mi mzawa kabisa. Mi mzawa eh.
La, unamaanisha nini, labda umezaliwa hapa au?
Mi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, yani ukitoa wazawa watatu au 10 bora, yani mi lazima uniweke namba 1 ama namba 2.
Hamisi, watazamaji wa Sheko TV wana shauku ya kutaka kujua kwamba je, Hamisi Bedui anafanya nini, ni mtu wa namna gani katika mtaa huu wa Tegeta A?
Mi cha kwanza, mi kwanza na elimu yangu, na elimu ya diploma ya journalism kama wewe unachokifanya. Ila cha pili, mi ni mfanya biashara. Mi napenda sana biashara na naifanya na naiweza. Hayo ndo maisha yangu mi yanapoenda. Mi business ndo naiweza sana.
Tunapozungumza biashara kuna aina nyingi sana biashara. Watu wanataka kujua je, ni aina gani ya biashara?
Business mi ambazo nazozifanya kwa wakati huu ni Tigo Pesa. Hizo ndo biashara ambazo nazo sasa hivi.
Tigo Pesa una ofisi au unafanya kwa namna gani?
Na kiofisi vijibanda vidogo vidogo ninavyokaa viwili vitatu ndo ambavyo mimi vinaniingizia pesa kidogo.
Una ushauri gani kuhusu vijana ambao wanakaa mtaani wanasema kwamba maisha ni magumu na nini, kumbe fursa kibao tu wanaweza akafanya moja mbili tatu kama wao unavyofanya?
Cha kwanza kabla ya yote, kwanza ukiwa kama kijana lazima ujitambue wewe ni nani, unafanya nini kwa muda gani ili uje kuwa nani. Na naomba nirudie tena, unatakiwa ujitambue wewe ni nani, unafanya nini kwa muda gani na ili uje kuwa nani. Umeelewa vizuri? Cha kwanza tunaangalia katika system ya sasa hivi ya ajira ni ngumu.
Ya.
Sasa wewe unapataje pesa? Kupata kwako pesa lazima kwanza ujitengenezee uaminifu. Umeelewa vizuri? Uaminifu ni mtaji sana. Cha pili ni heshima, respect, kumheshimu kila mtu mdogo na mkubwa. Hicho ndio kitakufanyia wewe uweze kuishi vizuri kabisa. Umeelewa vizuri?
Ya.
Labda for example mimi natolea mfano kwa wanangu wanaoendesha pikipiki, bajaji, umeelewa vizuri? Mtu unakuta anaendesha pikipiki ana bonge la kiduku hivi. Kweli mtu mimi naweza nikakudhamini wewe nikakupa pikipiki yangu ya mkataba, ndo mara nyingi unakuta nao dei waka tu.
Da, so poa, hata Simba siwezi kumpa kabisa zamana apeleke kiroba cha unga.
Kabisa. Yani hiyo ni kitu ambacho wewe kitakukosesha riziki, kwa sababu mimi inawezekana pia ngataka pikipiki niende zangu posta, lakini siwezi kuchukua una kiduku. Kwa tayari hata ule askari barabarani anahofia, huu usiku si ndo wanakuwaga wanakuapua vitu, umeelewa vizuri? Kwanza unatakiwa ujiweke smart, umeelewa vizuri? Yani usmart unaficha kila kitu.
Ya. Ya.
Alafu cha pili, nenda katika utaratibu wa serikali kama alivyopanga. Ujue usichukulie serikali kwamba haina akili. Yaani serikali inavyokuambia kwamba kata leseni, wana maana kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu leseni itakufanya wewe upewe chombo cha moto kikubwa. Wewe una leseni ya pikipiki. Mimi nimepata riziki mimi na kikenta au na kibajaji. Sina, nakwambia tu mwanangu, hebu piga na hii hapo. Kwa unakuwa, yani hiyo inaitwa kukua. Sasa una leseni, mimi nitakabidhi chombo changu cha moto kikubwa. Kwa lazima tufanye day work. Kwa hiyo inakuja katika namna ya kujiamini. Alafu cha pili ni kutafuta elimu ya kitu unachokifanya. Umeelewa vizuri?
Ya.
Kutafuta elimu ya unachokifanya. Unachokifanya ni pikipiki, basi hakikisha umepata leseni kwa njia sahihi kabisa. Yaani umeenda sehemu una cheti, ndio maana sasa hivi unakuta oh bwana, tukienda kule leseni tukilinyua nini? Wale wanataka cheti, wewe si una leseni. Kwa hiyo leseni mfumo wake ni lazima upite shule, uwe na cheti, uende kuchukua leseni ya pikipiki au ya nini uweze kufanya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo unapoenda kulinyua atakwambia basi tupe mfumo wa leseni, tupe cheti chako, una cheti. Kwa hiyo wewe leseni yako ulipata kwa magumashi. Sijui umeelewa vizuri.
Ya. Kwa njia isizo halali yani.
Alafu serikali inapambana katika namna ya kutoa ajali barabarani. Kwa hiyo utapopita hivi, kwa unaleta ajali barabarani, kwa hiyo haitokubali.
Ya. Ya.
Hilo la kwanza.
Ya.
Labda tukija katika kimfumo wa kibiashara, watu wengi sana wanakurupuka sana kibiashara kwa sababu wamemuona labda mwanangu yule anafanya biashara fulani ya genge. Je, genge unaliweza?
Pengine wewe unataka kufungua genge, wewe mvivu. Genge huwezi kuamka saa 2 eti ukaenda sokoni.
Ah, umetisha, umetisha.
Yaani hiyo lazima wewe uamke saa 11, saa 10 upo sokoni, umeleta nyanya, umefanya biashara na nini. Yaani hiyo ndio inachotakiwa. Oh, mtu mvivu unafungua genge hawezi ukawa, yani never never.
Ah, umetisha sana. Sasa Hamisi umetisha sana.